Watu wangu wa nguvu, nimerudi na content ingine moto. Make sure you have subscribed, comment and share. Nakwambia. What's up, what's up everybody, what's popping mazee? Najua nimekaa sana before ni upload content, but I'm back again. Nilikuwa leo nataka kuongelea tu kitu kidogo sana. I know people have been asking stroke ni nini. Watu wanasema mume wangu ako na stroke ama babu yangu ako na stroke. So watu wengi hawajaielewa kwamba what is stroke. Stroke, it is a condition that presents with the cut of blood and oxygen to the brain. Ndio maana unakuja unapata there is stroke. And in stroke there are two types of stroke. One, there is hemorrhagic and the other one is ischemic. So hii stroke ni kuelezea kwa Kiswahili ni kwamba ni ile ambayo unapata mtu alikuwa ameketi, then kwa kuwa kuko na kama kadhromba ama kakitu hivi kakatoka to the blood vessel kakaenda kakafunga vessel maybe kwa brain, damu sasa ikawa haiwezi kupita. Yaani kakitu kaka travel, tunasema inaweza kuwa ni ka clot, tuacha tukaita ka clot, kame travel kameenda paka to the brain, kameenda kamefunga vessel fulani ama to tiny vessels ambao tunapeleka damu kwa brain. Sasa katika ile njia kakifunga kana sababisha kwamba damu haipiti. So basically hiyo ndio inaitwa ischemic stroke. Yani ischemia yani inamaanisha kwamba the brain cells, they are deprived from oxygen. Another thing ni ile hemorrhagic. Hemorrhagic ni ile ambayo unakuwa maybe na pressure ambayo iko juu sana, then baadaye tule tu vessels tudogo tuna burst. So tukiburst tunaanza kumwaga damu ndani ya brain. So tunaitaga hemorrhagic stroke. Na tunasemaga hemorrhagic ndio mbaya kabisa, type of stroke ambayo ni mbaya kabisa. So I will talk about something small on utajuaje kwamba mtu ako na stroke, yani kwa ile haraka haraka. Unajua watu wengi wako nyumbani na mtu maybe angetaka kujua before atampeleke mtu hospitali ajue kwamba hii inaweza kuwa ni stroke, si kitu ya mchezo. So kitu ya kwanza ambayo tunasemaga, we use what we call fast method. Fast method. Yani mimi nataka nikuwe very easy, ambayo mtu akikuwa kwa nyumbani anakuwa very easy to understand kwamba this indeed is a stroke na inataka yani utaratibu ama inataka intervention za haraka haraka. Yani kama ni mtu ambaye mko naye pale hivi nyumbani na umeona hizi signs ambazo ninazizungumzia, haraka haraka unafaa umkimbize hospitalini. The first thing tunatumia kitu inaitwa fast, yani fast ya kukimbia, yani ya fast ya kukimbia, fast, F A S T, fast. So F inakuwa ni face. So unasema utapata mtu ambaye ako na hiyo some stroke, utapata ile face maybe imekaa hivi, face imekunjana hivi, imeanguka on the one side. So the first thing ambao unafaa umuulize huyo mtu, hebu mwambie, "Can you smile?" Utapata mtu ambaye amepata stroke, the other side utapata ya smile na smile na upande mmoja hivi. I try to smile. So just tell the person smile. Yaani unaangalia hiyo the face, utapata upande mmoja anaweza kusmile, upande huu mwingine hawezi kusmile. Another thing unafaa umwambie kwa haraka haraka, umwambie tu ajaribu kuraise mikono hivi juu. Can you raise your hand up? So you realize mtu ambaye ameshikwa na stroke atakuwa ni ngumu sana kuraise hiyo mikono. Another thing tunasemaga ni speech. Muulize, "What's your name?" Maybe hapa ni wapi? Utasikia kuna ile slurred speech. Speech haitoki vizuri kwa sababu stroke maybe imempiga, inaweza kuwa ni left, right. So the affected side ndio utakuwa unaona hawezi kuongea nayo. So speech pia itakuwa ni problem. Then T for time. So after ushaangalia face venye iko one sided, then ushaangalia kwamba hawezi kuinua mikono, then umekuja umeangalia kwamba speech iko na problem, hawezi ongea, alikuwa anaongea tu vizuri. Then T for time, don't waste time. Make sure kwamba huyo mtu umempeleka haraka sana hospitalini. Okay, hiyo tunasemaga it is a fast method kwa ule mtu ambaye ako mtaani anaweza akatumia na akajua kwamba hii ni stroke.
Other signs naweza kuambia ni severe chest pain. Mtu atakwambia kwamba kuna kifua kinauma sana, yani utasikia pain nyingine kali sana kwa kifua, ambao sasa utapata mwingine atakwambia paka hii jaw, the jaw inauma, the neck pain. Another thing, nausea pia. Utaona huyo mtu ambaye ameshikwa atakuwa nausea, atasikia kwamba yani anataka kutapika. Nausea pia so one of the major sign. So and kwa kitu kingine kidogo on those signs and symptoms, wengine wana sweat vibaya sana. So ukiona mtu ambaye amesweat, ako na nausea, chest pain na ile fast ambao umesha assess umeona kwamba indeed ako nayo, unajua kwamba this is a stroke. So what people ama which people are they at risk ya kupata hii stroke? Wa kwanza ni wale ambao tunasema non hypertensive, diabetic, wale ambao wanavuta sigara, cigarette smokers, sababu unajua zile substance huwa zinaenda zinafanya the vessels anapata kitu inaitwa atherosclerosis, they harden, the vessels they harden, zinakuwa haziwezi dilate, haziwezi contract. So another thing pia alcohol intake pia si mzuri, high cholesterol level. So hizi vitu zote unafaa uangalie, because those are the risk factors ambazo they cause stroke. So in my next video I will share more about stroke na pia about the heart problem, vitu kama hizo in my next video. Make sure you have commented, like and share. Boom, bye.